Usipende kuelezea udhaifu wako mbele za watu, hata kama umetoboa kiasi fulani. Itakushangaza kidogo. Kwa nini? Kwa sababu failures zako kwa sehemu moja au nyingine zinaweza zikakuharibia kitu au zikakuimarishia kitu usipokuwa mwangalifu, kwa sababu unapokuwa unaelezea failures zako sana, inaweza ikafunga baadhi ya milango fulani mbele yako. Ni vizuri ukiwa umesimama mbele za watu, kwa sababu kuna aina ya classes ambazo ukiziingia ni classes ambazo zina utofauti wake. Nakupa hii itakusaidia mbeleni. Jitahidi sana unapokuwa na watu fulani fulani kwenye maisha yako, hata watu wanaokuzunguka. Don't speak about negativity. Usiongelee failure, usiongelee kufeli, usiongelee kushindwa, usiongelee madhaifu, usiongelee past yako ilikuwaje sometimes. No, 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 no. Anza kuongea vitu ambavyo ni vya msingi. Anza kuongea vitu ambavyo it will pick some people's others from dust up there, ili kwamba uweze kuwasaidia wengi, kwa sababu siamini sana kwamba ukitumia past yako itaweza ikasaidia wengi. Ni kweli inaweza ikasaidia, lakini kwa sehemu ndogo sana. Lakini once utatumia maneno fulani ya positive ya courage, yanaweza yakampick mtu yakasaidia watu wengi zaidi kufika juu, kufika kwenye hatima zao. Kwa hiyo kuwa makini, uwe na siku njema.